Na ukiyazungumza haya, wapo katika watu ambao watakutumia vitisho, wayukhawifunaka billadhina min duni. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha tauhidi katika kitabu chake, na watu wa tauhidi hawatakikani kutikisika na kuogopa hizbu shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Katafuteni washirikina kama nyinyi, muwatishie na wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao waishi katika hofu, waliyadhu billah. Akituliza baba watoto katika nyumba ya mmoja wao, aingiwa na hofu, wamedanganywa kuwa kutakufa mtu. La wallah, alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah, alhamdulillah ala ni'mati at-tauhid. Sisi tuishi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ikiwa ni waumini wa kikweli sisi tumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ala du'ati at-tauhid, katika walinganizi wa tauhid, la takhafu min hizbi shaytan, msiwaogope hizbu shaytan. Wallahi shaytan, namalizia na maneno haya, mfano wake ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul bid'ah lahum nasibun min hadha alhadith. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, idha adhana almuadhdhin, anapoadhini yule mwenye kuadhini, yule shetani anapoisikia ile adhana, wala wa alayhi durat, shaitani ukimbia huku akipiga mashuzi makubwa, huku yukimbia kwa sababu ya kuogopa kusikia sauti ya adhana. Wa hakadha ahlul bid'ah wa ahlul shirk min almutasawwifa alladhina yad'una ghayra Allah, wakisikia kisawasawa sauti ya tauhid, wallahi yuwalluna wa alayhim durat, wakimbia wakiwa wapiga mashuzi, waliyadhu billah. Na siku zote haki itashinda, wa qul jaa alhaqu وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ويقول الله سبحانه وتعالى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.